Kila ninapoamka siku sasa, pale ninapopenda kukaa, ninamuona paka amekaa naye paka.
Pale pale unapopendaga kukaa.
Pale pale nilipokuwa napenda, nikiamka tu asubuhi, nilikuwa na sehemu moja naipenda kukaa ili niendelee na mambo mengine.
Baada ya upako ukaanza kumuona paka.
Baada ya upako sasa nikawa
Unamkuta paka.
namwaga maji sasa. Nikasema huyu paka ameshapenda kuja kukaa hapa kufanyaje? Na wakati mimi ndo nikiamka napenda kukaa hapo. Nikawa napiga maji sasa ya komboa familia.
Ndio.
Siku ya siku huyo panya nani paka nikamkuta amekufa mtume.
Pigia Yesu makofi. Ndio huyo hapo.
Huyo hapo.
Watu wa Mungu nawaambia, lazima ramani yako ifunguliwe kila eneo. Wewe unapenda kukaa eneo, kumbe ni kituo. Tutagusa vituo leo kupitia mwili wako, na tutagusa vituo mpaka nyumbani kwako.
Will touch the station to your body, and will touch the station even to your house.
Kuna vitu nitakuelekeza ukafanye.
There are things which I'll direct you to go and do them.
Tuendelee.
Mtume, nilipokuwa naendelea na maji ya upako na mafuta, komboa familia na mwaga maji ndani na nje, nikakuta tena paka amekufa tena mwingine wa pili.
Ndio. Mwingine.
Ndiyo mtume.
Aha.
Huyo hapo.
Ndio.
Mtume, kilichokuja kutokea mke wangu, tunaendelea tu na maombi kwenye TV pale nyumbani na familia yangu.
Ndio.
Kilichotokea mtume, mke wangu aling'ang'aniwa na kitu, yani kutapika. Alipong'ang'aniwa kitu, sisi tukaendelea maombi, tukakazana maombi kuomba ili kitu kile kitoke.
Ndio.
Kweli mtume kilitoka, yani kilambo, hiyo ni ilisi hiyo.
Ni mke wako alitapika.
Mke wangu
Hicho cheusi au hicho pembeni?
hicho cheusi. Sasa mimi nikawa na ujasiri wa kusema kwamba humu kuna nini
Ndani ya hicho kitu cheusi.
ndani ya kitu hicho.
Ukaanza kupambana kwamba kuna nini?
Nikasema nikifumue nijue ni nini kilichomo.
Ndio.
Nikajaribu kwa mikono yangu nikashindwa, lakini nikaagiza viwembe ili nikate nijue ni nini kilichomo.
Aha.
Nilipokata mtume, ndo likatokea hilo jiwe, jiwe kabisa hilo mtume.
Ni jiwe. Unaweza mkaangalia jiwe lilo. Ni jiwe rangi gani hilo?
Lilikuwa jekundu jekundu kidogo hivi.
Jekundu. Haya maisha ya watu haya. Mke wako anahangaika, kumbe kuna kitu kinatembea ndani yake. Yuko wapi mke wako sasa?
Yupo, nimekuja naye pamoja na familia yangu.
Mwambie baby njoo na watoto.
Baby njoo na mama hapo pamoja na watoto wangu.
Watoto. Baada ya hicho kitu kutoka, nini kimetokea?
Baada ya hapo mtume, nikaendelea tu na maombi, tukaendelea maombi maombi. Siku ya siku tena mke wangu akang'ang'aniwa tena na kitu. Ikabidi atapike. Wakati tukiwa hapo tu nyumbani kwenye TV, tukaendelea sisi kuomba kama kuna kitu kilisalia ndani ya mwili wake kitoke leo.
Ukiwepo hapo hapo. Ndio. Kitoke. Ndio.
Kweli mke wangu mtume akatapika tena kitu kingine.
Kingine.
Hicho hapo mtume.
Hiyo nao ni ilizi.
Hicho ni kilambo ambacho kilikuwa kimefungwa, yani kilambo cheusi kimefungwa, yani fundo hivi.
Kilambo cheusi.
Mimi nikawa na ujasiri wa kusema kwamba humu tuangalie kuna nini.
Ndio.
Nikafumua, yani ina maana nikafungua, nikaleta na viwembe nikakata, nikafungua mle, yani tukakutana na dawa nyeusi, ni kavu kabisa.
Dawa nyeusi.
Hii hapo mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kila kitu kibaya na amuru kitoke katika maisha yako.
Every evil thing I command you to come out in your life, to come out of your body.
Kitoke ndani ya mwili wako. Aha.
Mtume, mpaka sasa mke wangu ni mzima kabisa wa afya.
Amen. Njoni hapa na familia yako. Yesu yuko hapa. Yesu.